Yes, hawa ni baadhi ya wapenzi wa tawi moja kutoka hapa maeneo ya Mwananchi jijini Dar es Salaam, wanajiita Simba Mwenye Nguvu, tawi la Simba Mwenye Nguvu, tawi la Tabata Kisiwani. Hili bwana ndio Simba Mwenye Nguvu tawi la Tabata Kisiwani. Hawa ni baadhi ya mashabiki wao. Hapa wanaonekana wapo wachache tu wakijaribu kuamshaamsha kuelekea mchezo wao wa leo ambao watacheza dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa Taifa. Sasa tujaribu kuzungumza na baadhi ya mashabiki kuelekea mchezo wao wakiwa na shangwe namna hii, wanajiamini nini kucheza na timu dhidi ya Azam ambayo inashika nafasi ya pili kwenye ligi, lakini wao wakiwa wanashika nafasi ya kwanza, lakini wanaonekana wana bonge la shangwe kuelekea kwenye mchezo wao ambao utapigwa majira ya saa 10 jioni. Sasa naomba niongee na mmoja kati ya hao aweze kujitambulisha na atuambie anajiamini nini kuelekea kwenye mchezo huo wakiwa wanapiga shangwe kubwa kama hili. Bwana, unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Nikolausi.
Nikolausi, mnajiamini nini mkiwa mnapiga shangwe kama hili mkionekana kwamba Azam ni timu ambayo imefanya vizuri na ikiwa inashika nafasi ya pili kwenye ligi?
Wangekuwa wanafanya vizuri wasingekuwa nafasi ya pili. Ila kinachosababisha tujiamini mpaka sasa hivi ni kwamba katika timu zote duniani ni timu mbili tu ambazo mpaka sasa hazijafungwa, ambayo ni Simba na Barcelona tu.
Huoni kikosi cha Azam kinaweza kikawa na madhara kuelekea mchezo huu mkiwa mchezo wa kwanza mmetoka nao sare ya bila kufungana?
Madhara yalikuwepo, lakini sio kwa sasa, kwa sababu timu yetu haina majeruhi hata mmoja, na majeruhi aliyokuwa huku ambaye aliumia kwa mchezo uliopita kutokana na fitna za wapinzani wetu, sasa hivi yuko fiti na yuko tayari kwa kabili Azam. Kwa hiyo tutashinda hii mechi.
Huyo ni mkeleketo wa Simba Sports Club kwenye tawi hapa la Tabata Lelini. Unamwona anapiga bonge la shangwe. Ngoja nijaribu pia kuzungumza na mshabiki mwingine atuambie kitu gani ambacho kinampa yeye kujiamini kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Azam. Azam akiwa anaonekana ni timu ambayo inafanya vizuri na ikiwa inashika nafasi ya pili kwenye ligi. Jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Kamshange, Kamshange mzee wa neti, mzee wa Simba namba 1. Mechi wachezaji wote wako vizuri. Simba yuko vizuri sasa hivi. Ndio tuna morali, tuna moyo, tuna mipango yote kwa ajili ya ushindi wa leo. Leo tunashinda, hakuna wasiwasi.
Nafikiri mchezaji gani atawapa furaha kuelekea kwenye mechi hii ya leo, ikiwa Azam pia wanaonekana ni timu bora ikiwa na safu ya ulinzi bora ambayo mpaka sasa hivi imeruhusu magoli 6 tu?
Kwa kusema kweli leo mambo mazuri kwa sababu kocha wetu yuko vizuri. Kwanza mzungu ukitoa zaidi unapata Mungu kwanza. Samani kwa hilo. Kikubwa sasa wachezaji wako vizuri. Japo juzi waita kumtengua Okwi, walitumwa wasicheze mechi hii. Okwi yuko vizuri kiafya, kuna hapo kuna Okwi, kuna Boko, kuna kila kitu. Mambo yako mazuri. Leo Simba inashinda, kikosi kizima hakuna majeruhi, nadhani unajua mwenyewe.
Kikosi cha Azam labda leo kitakuwa hatari au mchezaji gani wa Azam ambaye ni hatari kuelekea kwenye mechi ya leo, labda mnaweza mkaisa anaweza akaletea madhara mkarudi bila kuwa na shangwe kama hili la hapa?
Azam anajulikana, wachezaji wao ni wale wale, hawabadiliki. Namba 10, namba 7 hao, namba 9 hao, namba 11 hao. Na beki wao wazuri, lakini leo na safu yetu, sababu si ushambuliaji Simba sasa tuko vizuri. Hakuna timu Tanzania sasa hivi washambuliaji wazuri kama Simba. Tunapita, tunapenya, tunakwenda vizuri.
Kwenye mechi dhidi ya mechi iliyopita dhidi ya Ruvu Shooting nilikuona umevalia neti kuanzia chini mpaka juu. Ina kosti kiasi gani au ina kosti muda gani mpaka kuweza kujidress vile design ya vile?
Hii neti ina majukumu yake, naona ni mzee wa neti. Hii neti sasa hivi Simba tunakwenda kushinda ubingwa bila kuumwa. Haina malaria, haina yani sitaki mbu asoge karibu, mbu kama Azam mbu. Leo tunacheza na mbu, Yanga mbu. Nataka tushinde kwa pointi nyingi, tushinde kwa magoli mengi. Ndio maana hataki mbu.
Ifungue neti yako tuione kwanza, ifungue. Bwana, huyu anaitwa Kamshange aka mzee wa neti. Nataka tumuone neti yake anajifunikaga kuanzia juu mpaka chini. Ngoja tumuone akijivaa akiwa ajifunika. Ngoja tujaribu kumuona, mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital au Mwananchi MCL, umwangalie Kamshange aka mzee wa neti. Anakuambia kwamba msimu huu wanachukua ubingwa bila kufungwa. Hawa ni baadhi ya mashabiki wa tawi la Lelini hapa Tabata wakiwa wanapiga shangwe kuelekea mchezo wao ambao utapigwa majira ya saa 10 jioni dhidi ya Azam FC. Tumwangalie Kamshange kile ambacho anakifanya. Bwana, huyo ndo Kamshange na hivyo ndo vitu vyake. Nadhani unavishuhudia hivyo vitu vya Kamshange ambavyo leo ataenda kuvionyesha kwenye uwanja wa Taifa wakicheza dhidi ya Azam. Lakini mimi nilimshuhudia kwa mara ya kwanza akifanya tukio kama hili likiwa mchezo dhidi ya Ruvu Shooting wakishinda kwa magoli 4-0. Basi naomba nizungumze na shabiki wa mwisho kabla hatujamaliza event yetu au ile tukio letu ambalo tutakuja kuwashuhudia hapa mashabiki wa Tabata tawi la Lelini. Ndio. Unaitwa nani?
Juma Saidi.
Unaitwa?
Juma Saidi.
Unaitwa Saidi nani?
Juma Saidi Kapuya.
Mnajiamini nini kupiga shangwe kama hili kuelekea kwenye mchezo mgumu leo dhidi ya Azam?
Yaani kwa jinsi tunavyojiamini, kwanza timu yetu iko vizuri, Na pia tuna uhakika leo tunashinda si chini ya goli 2.
Si chini ya goli 2. Ufikiri kikosi cha Azam ambacho kinashika nafasi ya pili kinaweza kikaletea madhara kwenye mchezo wa leo?
Hapana, kwa kweli kwa jinsi kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kilivyojiandaa, tuna uhakika ushindi zaidi ya goli 2.
Kwa jina naitwa Francis Kijukuu, jina maarufu ndio anajulikana kama Kijukuu. Kwenye mechi ya leo bwana, ninavyozungumza mpira ni mchezo wa hadharani. Hao kutokana na kujiamini kwao, tupo hapa kuja tuangalie matokeo jinsi itakavyokuwa. Hao wanajiamini sana, kutokana na kujiamini kwao tunatumia advantage ya kujiamini kwao, sisi tunatumia nafasi hiyo kuwaumiza. Nawaambia wajiendelee kujiamini tu. Mwisho wa siku tutaangalia matokeo itakuwaje.
Kikosi cha Azam kimeonekana kwamba kiko vizuri, kinashika kwenye msimamo wa ligi inashika nafasi ya pili mpaka sasa, tuseme kabla ya matokeo ya leo inashika nafasi ya tatu. Lakini if Azam akishinda kwenye mchezo wa leo anabaki kwenye nafasi yake ya pili. Lakini kama akipoteza mchezo wa leo dhidi ya Simba, Yanga anapanda nafasi moja na kuwa nafasi ya pili. Sasa kuelekea kwenye mchezo wenu wa Simba, unafikiri Simba ako imara sehemu gani ambako nyinyi mnaweza mkawazuia ili nyinyi kuweza kupata matokeo, kuweza kudumu katika nafasi yenu ya pili?
Mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo sisi tutaangalia wenyewe watakapokosea, tutaangalia advantage yetu ndio itakuwa wapi. Ila kusema Simba wana mapungufu, Simba wana mapungufu kutokana na jinsi walivyo mpaka sasa hivi. Ila mpira ni mchezo wa makosa. Watakapokosea ndio tutaangalia tutafanyaje.
Mchezaji gani ambaye nyinyi unahisi kwamba leo Azam mchezaji huyo kama Simba anavyotamba kuna wana Emmanuel Okwi, wana Boko, nyinyi mchezaji gani ambaye mnatamba leo anaweza akawapa matokeo, akaweza akawapa furaha mkaudi na shangwe na kuweza kulizima ile shangwe la Simba ambalo sasa hivi hapa wanapiga ngoma zao?
Idi Chilunda.
Shabani Idi Chilunda. Bwana, huyo ni shabiki wa Azam FC akiwa anajaribu kutoa views zake au comment zake kuelekea kwa mchezo wa leo ambao utapigwa majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Taifa. Tunajaribu kuzunguka baadhi ya mitaa kuweza kuona mashangwe ya mashabiki nini wanazungumza, na pia tutakuwepo majira fulani kwenye nje ya uwanja wa Taifa pale. Tutajaribu kuzungumza pia na mashabiki wa Simba na Azam na baadhi ya mashabiki wengine ambao hawana timu na hata wale mashabiki ambao watajitolea watakuja kutazama mchezo wa leo. Naweza nikasema ungana na sisi MCL Digital.